Where's Mwende?
Mwende ako wapi?
Where is she?
Ako wapi?
But you are pointing, where is she?
Ako wapi?
I don't understand by doing this by the mouth. Where is she? Why she doesn't know her name?
Abigail. Ama Mwende umeita nani?
Hmm?
Umeita nani?
Mm.
Si wewe.
You don't know your name?
Haujijui?
Come.
Kuja.
Hey. Hey, you are the one I'm looking for. Hold this man at the hand.
Shika huu mwanaume mkono.
I want you to prophesy to her and you go and confirm if it will work or not.
Nataka umtabirie na uende muone itafanya kazi ama itafanya.
Prophesy to her life and she'll bring you a report.
Tabiria maisha yake na ataleta ushuhuda.
Go on, Baba. Prophesy to her life. I call it the ministry of prophetic dimension.
Mtabirie, tabiria maisha yake. Na kuita katika huduma ya unabii.
You shall heal the sick.
Utaponya wagonjwa.
Prophesy according to her life. Tell her what the Lord speaks over you.
Mtabirie juu ya maisha yake.
When they lift up your hands and you receive that impartation right now.
Inua tu mikono yako na ukapokea hiki kutoka kwa Bwana sasa hivi.
Desires of your heart, Lord.
We were looking at destiny.
I pray, my Father God,
Tulikuwa tunaangalia hatima.
I don't know, Pastor, how many minutes I have.
pray for that family, God.
I don't want to mess up
Sijui niko na
Oh, my Father,
any of the time.
dakika ngapi?
everything, God, my Father, that you have deposited unto her, Lord, receive that
I just don't want that begin my programmer.
Dakika 30.
family in the mighty name of Jesus Christ, my Father.
I want to talk about unlocking your destiny.
In the mighty
Nataka kuongelea kuhusu kufungua hatima.
receive.
Hallelujah. My network will be channeled off and I want to preach.
Nataka nihubiri tu.
But because my father has,
Kwa sababu bangu nataka niende tu kwa upole.
I want to go it down. Now, I want to break this destiny with you.
Nataka nipate kuleta hii ujumbe.
The man of God was speaking about Abraham.
Mtumishi aliyekuwa anaongea,
Praise the Lord.
jina la Bwana ibarikiwe.
The problem with faith, we are aligning it to destiny.
Shida ya imani tunaiunganisha na hatima.
What is your name?
Jina lako ni nani?
Martin.
Martin.
God has just called you Martin, and he has told you, Martin, come.
Mungu amekuita Martin akakuambia njoo.
He has not revealed to you where he is taking you, Martin.
Hajakuambia anakupeleka wapi.
Martin, please just follow him.
Mfuate tu tafadhali.
He just say, Abraham, leave your mother and father and follow me.
Abrahamu, acha wazazi wako nifuate.
And Abraham does not know where God is taking him.
Abrahamu hataki kujua Mungu anampeleka wapi.
But he just decided to follow the sound of God.
Akaamua tu kufuata sauti ya Mungu.
And is he following God the way, Martin, you are following the man of God?
Anapofuata Mungu, kama vile Martin unafuata mtumishi wa Mungu,
Even though you might not have the clarity where he's taking you to, but I want to change your dimension in your mind.
kama vile ujui venye anakupeleka, lakini nataka nikubadilishe mawazo yako.
He might lead, but God is speaking to you yourself.
Anaweza kuongoza na Mungu anakunenea wewe.
Hallelujah.
Haleluya.
And so Abraham tells God, hey, for this whole time, why don't you bless me, Pastor?
Abrahamu anaambia Mungu, kwa muda huu wote mbona usinibariki?
Why don't you bless me with a son?
Mchungaji, mbona unibariki na mtoto wa kiume?
We are in destiny. Hallelujah.
Tuko katika hatima.
So Abraham is beholding God for a child.
Abrahamu anadaisha Mungu mtoto.
But God is beholding Abraham for a nation.
Mungu anadaisha Abrahamu katika.
Hallelujah. Some of you are beholding God for petty things,
Watu wengi wamekuwa kidaisha Mungu vitu ndogo.
whereas God has behold you for a nation.
Mungu anataka kukudhamini na taifa.
If God gives you Isaac, Isaac might die and Abraham, you will be forgotten.
Mungu akikupa Isaka, Isaka anaweza kufa na Abrahamu utasaulika.
But as you long God for Isaac, and you hear when he say, follow me, he is going to locate a way to give you a nation.
Lakini ukingojea Mungu kwa Isaka na usikilize Mungu akikwambia nifuate, anaweza tengeneza njia ya kukupa taifa.
God will not tell you, come Martin, I'm going to give you a nation.
Mungu hawezi kuita Martin kuja na nikupe taifa.
He will tell you, Martin, come, I'm going to give you a small place.
Atakuambia njoo na nitakupa mahali padogo, na kutoka hapo padogo
And from that small place, it is going to birth a nation.
patatoka taifa.
Hallelujah.
Haleluya.
Some of you have been called into smallness,
Watu wengi mmeitwa katika uchache
and you failed to attain your destiny because you ate dinner during breakfast.
na mkakosa kufikia hatima kwa sababu ulichukia sana uchache.
Hallelujah. Somebody get me well. Don't eat your dinner during the breakfast time.
Usikule chajio chako wakati wa kiamsha kinywa.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
God has seen another shepherd boy.
Mungu amemuona kijana mwingine mlisha kondoo.
Me and you, we have seen the shepherd boy.
Sisi na wewe tumeona huo mlisha kondoo.
But when the boy agrees to enter the wilderness,
Lakini huyu kijana akikubali kuingia katika jangwa, Mungu anaona mfalme.
God is seeing a king in a shepherd. Hi!
You are looking yourself as a worshiper in L418.
Unajiangalia kama mwabudu tu wa kawaida.
But God is seeing a worshiper holding ministries like Phaneroo Ministries.
Mungu anaangalia mtu aliye na huduma kubwa.
These are only going to be a third of your ministry, man of God.
Hivi vitakuwa ni utatu wa huduma yako.
Do not look at this place and feel like it cannot birth to something. No.
Usiangalie sehemu hii na uone iwezi panuka.
It was out of a barren womb
Ni katika tumbo lenye na ambalo lilikuwa lilizaa.
that Israel became a grandchild of Abraham.
Israeli alipata kuwa mjukuu.
It was after a longing of a period that the destiny of this man was unlocked, not according to his own expectations.
Ni kwa muda mrefu sana hatima ilifunguliwa ya huyu mwanaume, si kulingana na malengo yake.
Faith is not trusting God on what you want.
Imani sio kuamini Mungu chenye unahitaji.
Faith builds up when you believe in what God gives.
Imani inakuja wakati unachukua chenye Mungu anataka na wewe.
You might trust God for a huge staff, but God might hatch a huge staff in a small beginning.
Unaweza amini Mungu kwa jambo kubwa, lakini Mungu anaweza kuwa na kitu kubwa kutoka kwa mwanzo mdogo.
Let you not despise the small beginning.
Usipuuzilie mwanzo mdogo.
Remember not the days of L14 in a two-room house, Pastor.
Kumbuka tu hiyo siku.
The day that you'll be standing in auditoriums.
Ile siku utakuwa unasimama kwa uwanja mkubwa usiku, sahau hii siku.
Forget not this day. Count on it as a positive day.
Ihesabu kama siku ya kuongezeka kwako, kwa sababu maombi yaliyofanyika kwa nyumba hii ndiyo yatasukuma mabati yapanuke.
Because the prayer made in this small room, it is what will push the iron sheet to the other side. Please, child of God, let not 15,000 salary confuse you with your destiny.
Mwana wa Mungu, uwacha mshahara wa 15,000 usikuchanganye.
God is not seeing 15,000.
Mungu aangalie 15,000.
15,000 to God is less than 1% on what is due on your payslip.
15,000 ni chache kuliko 1% kwa chenye ambacho unafaa kupata.
Kalubre dia satire. You know,
Unajua
there's one day we will hold a meeting
kuna siku moja tutaita mkutano tu na tutakaa tulie.
and we shall sit down just to cry. A man will feel like these men are mad.
Wanaume watadhania hawa wamechizi.
What will make us cry is the pain of today.
Chenye kitafanya tulie ni siku ya leo.
What will make you cry when you are having a beautiful family
Chenye kitafanya ulie unapokuwa na familia nzuri
is when you remember the insults you are being told
ni ukikumbuka matukano uliotukanwa
by the family of your husband concerning your barrenness.
na watu wa uzao wa mumeo kulingana na kutozaa kwako.
That you've been married to a family for 3 years and you're not giving birth.
Umeoleka miaka 3 na uzae.
When God bless you with the twins, you have got all the reasons to cry.
Mungu akikubariki na mapacha, una sababu zote za kulia machozi.
Turn to your neighbor and tell them destiny.
Geukia jirani yako na umwambie hatima.
Tell them to unlock your destiny.
Mwambie fungua hatima yako.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
You are not that which you are seeing you are now.
Si wewe jinsi unavyojiona.
You are who you are being in process of manufacturing you.
Wewe uko kulingana na mapenzi ya mwenye alikuumba.
The levels of destiny are not identified by the priority of the things we carry today.
Chenye na ambacho kinaonyesha hatima yako akiwezi fafanuliwa na vyenye unabeba leo.
There are certain things that God has just tested you with,
Kuna vitu Mungu amekujaribu nazo
and you feel like you are there already. It's a taste.
na unadhania umefika, ni mtihani tu.
Child of God, God has just tested you with a good voice.
Mungu amekujaribu tu na sauti nzuri.
Ushainulia pastor mkono. Ushafika.
You have reached.
When praise and worshiper.
You are of praise and worship.
Huwezi ambiwa kitu.
You can't be told anything.
Unaimba sauti mzuri.
You have a good vocal.
Umeanza kuongea tu ndimi dakika moja.
You can speak in tongues 1 minute.
Ushakuja kwa madhabahu unatakanga ukaenge mbele.
You come to the altar, you want to sit at the pulpit.
God has just tested you with the smallness of what he wants to give you.
Mungu amekujaribu tu na chenye kidogo anachotaka kukupa.
And when you begin to praise
Unaposifu
what you have
ulicho nacho
than who gave,
kuliko mwenye amekupa hicho,
it becomes pride.
kinakuwa kiburi
And literally he'll come to take it.
na atakuja kukichukua.
There's time I was telling my church, if the gift
Kuna wakati nilikuwa naambia kanisa, kama chenye umepewa
becomes so sweet than the gifter,
kitakuwa cha dhamana kuliko mwenye amekupea, mwenye alikupea atakikujia.
the gifter is coming for his gift. One day it was a birthday of my mother. I love telling this story.
Napenda kuelezeana ujumbe huu.
I was in class 6 by then.
Nilikuwa kidato cha 6
Literally, you expect me to have no money.
Na hakuwa na pesa.
I went and borrowed my mom some cash.
Nilienda nikamkopa pesa na nikamnunulia zawadi na nikamletea.
I went and bought her a gift. And I brought her back a gift. Up to that, she always recalls.
Hadi leo hukumbuka.
From her money, she doesn't know it was her money.
Hakujua ni pesa zake.
But she mentions the first child to gift me was this boy.
Mtoto wangu wa kwanza kunipa zawadi ni huyu,
And it released a multitude blessing over my life.
na ikaleta baraka zisizo kawaida maishani mwangu.
The small thing God has trusted you with,
Kile kidogo Mungu amekudhamini nacho, mpelekee hicho hicho,
take back to him. You won't receive it the way he gave.
au utakipokea jinsi alivyokupa.
Hallelujah.
Haleluya.
Unlock your destiny, number one.
Kufungua malango ya hatima yako kwanza.
God shows you a vision.
Mungu ukupa maono.
Ezekiel 1:1.
Ezekieli 1:1.
Be reading for us the scripture as we go faster. Ezekiel 1:1.
Ezekieli 1:1. Maandiko yanasema, now it came to pass in the 30th year, in the fourth month, on the fifth day of the month, as I was among the captives by the river Chebar, that the heavens were opened and I saw vision of God.
Hallelujah.
Hallelujah.
For you to unlock your destiny, God will first bring a vision to your life.
Ili wewe ukafungue hatima yako, Mungu atakupa maono.
Praise Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
He will come and make you see something that you are not that thing.
Atakuja akufanye uone vitu chenye na ambacho sicho wewe.
You see this man right now, there is a car that he has already,
Unaona huyu mtumishi ako na gari sasa yenye ana.
which he doesn't have. But he tell you, I saw myself the other day on a Wish vehicle.
Nilijiona nikiwa naendesha gari kama Wish.
I saw myself driving an Alphard.
Nilikuwa naona naendesha gari fulani.
So God just showed him what he wants to give him.
Mungu alimpa maono ya chenye na ambacho anataka kumpa.
So for you to enter into your destiny,
Ili wewe ukaingia kwa hatima yako,
you have to take keen
lazima ukuwe makini
on the vision that the Lord is showing you.
maono yenye Bwana anakuonyesha.
Somebody shout hallelujah.
Mtu aseme haleluya.
Tap your neighbor and tell them you are sleeping and God is surpassing you.
Gusa jirani yako na umuulize unalala.
Praise the Lord.
Bariki jina la Bwana.
Joseph had a vision.
Yusufu akawa na maono,
He saw the brothers kneeling down and worshiping.
akaona ndugu zake wakinama mbele zake.
That did not make him die in fighting for his destiny.
Hiyo haikufanya akufe kupigania hatima yake.
The problem with men of God and you members, when men of God prophesy over your life,
Shida ya watu wa Mungu leo, watumishi wa Mungu wanapokutabiria,
you begin to walk with prophecy, not tapping the prophet.
unaanza kutembea na unabii, sio kujishirikisha kwa unabii.
Just because pastor said you will be a millionaire, you now forget to worship God, you're waiting for the millions.
Kwa sababu mchungaji amesema wewe ni milionea, unaanza kusahau kuabudu Mungu, unaanza kungojea milioni.
Tap your neighbor and tell them, forget about that prophecy.
Gusa jirani na umwambie sahau huo unabii.
If there is a vision brought to you,
Kama kuna maono yamekuja kwako,
it is your ability to work for it to be seen.
ni kwa akili zako ukatendee kazi ili hayo maono yakaonekana.
A prophetic word is just a hint where God wants to fix you.
Unabii ni njia moja ya penye Mungu anataka kukuweka.
Tapping into the prophecy is now the work.
Kujiingiza katika unabii sasa ni kutenda kulingana na unabii.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Jina la Bwana lipewe.
Now, God will always bring a vision
Mungu ataleta maono
intending to the things he wants you to accomplish.
na malengo ya vitu vyenye na ambavyo anataka ukamilishe.
Someday I was speaking to Apostle Edwin,
Nilikuwa naongea na mtume Edwin
and he began to tell me something that are not yet here.
na akawa ananiambia vitu vyenye na ambavyo vimenakiliwa hapa.
And he began to tell me, I see myself not in Kenya alone.
Nikawa namwambia sijioni Kenya pekee.
And I was like, this is a vision to your destiny.
Haya ni maono kwa hatima yako.
Hallelujah.
Haleluya.
So it is upon him not to close this room.
Ni kwako sasa usifunge.
Because the moment he closed this room, he has closed East Africa and Africa.
Akifunga nyumba hii, amefunga Afrika na East Africa.
Praise the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Tap to your neighbor and tell them, take care of your prophetic word.
Nguza jirani yako na umwambie, chunga sana neno lako la unabii.
Hallelujah. Praise Jesus.
Jina la Bwana lipewe sifa.
The only thing that you have to do is to align ourselves
Kitu chenye na ambacho unafaa kufanya ni kujiweka sawia
in the direction of the Holy Spirit
kwa malengo ya Roho Mtakatifu na kwa neno la Mungu.
and in the Word of God. Worry not, Holy Spirit will direct you You are supposed to be.
Roho Mtakatifu atakuelekeza unapofaa.
Holy Spirit is not confused to take a doctor
Roho Mtakatifu hajachanganyikiwa kuchukua daktari amweke awe mlinzi bawabu.
to become a watchman. When you were a watchman, sir, today you are still a watchman.
Ukiwa bawabu
It's only that you are not guarding the gate.
leo, wewe ni bawabu, ni venye ulindi malango.
Now, God has increased the capacity of the watchman in you.
Mungu amezidisha uwezo wa ubawabu.
Now, you are a watchman of the matters concerning spiritual matters.
Wewe unalinda mambo ya rohoni, unaangalia nafsi.
You are watching souls. And right now, when you sleep, an enemy will come and will not come the way you will have come to destroy materialistic things.
Ukilala, adui atakuja na atakuja venye angekuja. Vitu za kawaida.
Hallelujah.
Hallelujah.
Is somebody receiving something?
Kuna mtu anaelewa kitu?
Yeah. You know the problem with me now,
Shida yangu umbwe kwa umbu la mama yetu.
God knew our destiny.
Mungu alijua hatima zetu, lakini sasa
But now, the DNA of the destiny is identity.
chenye na ambacho kinadhihirisha ile hatima ni utambulikano.
Hallelujah.
Haleluya.
Even Jesus himself, for him to walk in the realms of his destiny
Kama Yesu mwenyewe yeye kutembea katika anga za hatima yake, mbingu ilikuwa ifunguke
until the heavens opened and God had to confirm his identity.
na Mungu mwenyewe akathibitisha,
And he said, this is my son.
huyu ndiye mwanangu, msikilizeni.
Listen to him. Without identity, it is hard for you to fulfill your destiny, because the levels of your destiny are proportionally aligned to your identity.
Kabla haujatambulishwa, ni ngumu sana wewe kutimiza, kwa sababu hatima yako inaelekezwa kulingana na utambulizi wako.
If you walk with men of God, probably you expect another man of God.
Ukitembea na watumishi wa Mungu, tarajia kuwa mtumishi wa Mungu.
If I see a pastor walking with a prostitute, I know who will fail.
Nikiona mchungaji anatembea na kahaba, najua chenye utazaa.
I'm just trying to evangelize to her, and you are in the house of a kahaba.
Najaribu tu
If she cannot come to church, don't go to her place.
kumchunga. Kama hawezi kuja kanisa, usiende kwake,
Because the battleground might overpower you.
maana haya mazingira yanaweza kushinda nguvu.
Somebody shout hallelujah.
Mtu aseme haleluya.
Tell your neighbor vision.
Ambie jirani yako maono.
Have you ever seen a vision of whom you're supposed to be?
Ushaiona maono ya mwenye unafaa ukue?
What are you doing to become?
Na unafanyaje, unafanya kazi gani ili uwe yeye?
Before you become,
Kabla uwe, lazima ukue mwanzo.
you have to be. You have to accept where you are today.
Lazima ukubali ulipo leo.
Accept that you have 10 members in your ministry
Kubali uko na washirika 10 na usikate tamaa.
and don't give up. Don't engage in battles with other pastors.
Usianze vita na wachungaji.
Don't go to seek other powers.
Usiende kutafuta nguvu zingine.
Sit down and hear God.
Kaa chini na usikize Mungu.
If he calls you, even though he's ministering to one person,
Akikuita, hata kama unahudumia mtu mmoja,
you will have done what is called 100% of what God called you to do.
umefanya 100% ya chenye Mungu alikuitia.
The problem today with churches, pastors, you have forgotten your destiny.
Shida ya makanisa leo, mnasahau hatima zenu,
You are concentrating on A, A, B, C.
mnajishirikisha sana na mambo mengine.
I say A, B, C.
ABC,
Attendance, a building,
mijengo, pesa, ABC,
cash. Tell your neighbor A, B, C.
ABC, attendance.
Attendance, building,
Building.
ushirika, manyumba na pesa.
and cash. When you come to Apostle Edwin and you discover that house is very small,
Ukija na ujue nyumba ni ndogo,
they feel like prophetic ministry is not here because
unabii uko hapo.
how can he deliver word in such a room?
Anawezaje leta neno la unabii kwa nyumba ya aina hiyo?
Child of God, even God does not need to amplify sound using a microphone.
Mtoto wa Mungu, si lazima Mungu atumie kipaza sauti.
Even though we buy all the sound amplified, the PA system,
Hata tununue vyombo vyote vya kupasia sauti, haviwezi fika mbinguni kwa sababu ya sauti zetu tu.
we cannot reach to heaven with our vocal. It is our hearts that triggers the heaven.
Mioyo yetu ndio inatikisa mbingu.
Somebody shout hallelujah.
Mtu aseme haleluya.
Please don't lie down without vision that you have.
Tafadhali usiweke pembeni haya maono ulio nayo.
And some of you are blessed. God has already given you a good vision, a beautiful one.
Wengine mmepewa maono mazuri.
He showed you praying for multitudes of people as a pastor.
Alikuonyesha ukiombea watu kama mchungaji.
And today unakula kondoo. Sasa utafika aje huko?
Today unakula kondoo.
Today you place your stomach so in front.
Leo umeweka tumbo mbele tu.
I began by saying don't eat dinner in breakfast.
Nilisema usikule chajio katika kiamsha kinywa.
If you eat the things, the seed, then expect no harvest.
Ukijaribu kula mbegu basi hakuna mavuno.
Don't feel bad paying rent of the church today. Because there's a time, Pastor, that you won't expect promotion from your employees. You will expect lifting.
Kuna wakati hautatarajia kuzidishiwa kutoka kwa waajiri.
God does not promote.
Mungu aongezi, Mungu anazidisha.
God rewards. A one reward of God
Chochote chenye na ambacho kimezidishwa na Mungu
equates not to any increase of salary.
haihitaji mshahara.
Align yourself in the will of God.
Jiweke katika mapenzi ya Bwana.
Number two, God will commission you.
La pili, Mungu atakuonyesha na kazi.
When God, read for me Ezekiel 2:3.
To the children of Israel, to a rebellious nation that has rebelled against, have transgressed against me to this very day.
Hallelujah.
Hallelujah.
God will commission you.
Mungu atakuamrisha kazi.
After God has shown you a vision,
Mungu akikupa maono,
He will send you to a certain area
atakutuma mahali fulani ukafanye kitu.
to do something. Before you became here,
Kabla uje hapa,
God showed you preaching to people.
Mungu alikuonyesha ukihubiri kwa watu na ukawa na huo uhakikisho, Mungu umeniita.
And you confirmed, God, you've called me. And then he tell you, my son, now go to Kahawa.
Akwambia sasa mwana, nenda Kahawa.
So when God shows you a vision, the next thing happens to your life is that he directs you to a certain place.
Mungu akikupa maono, chenye kinatendeka maishani mwako, anakupa maelekezo ya mahali fulani.
And he might take you to a certain place for you to be under someone before you become over someone.
Anaweza kuelekeza mahali ili uwe chini ya mtu kabla uwe juu ya mtu.
Because when you under someone, you begin to learn how to be over somebody.
Ukiwa chini ya mtu unasoma dhidi ya kuwa juu ya mtu.
And so when God has called you for a prophetic ministry,
Mungu akikuita kwa utendakazi wa kiunabii,
you are Elisha, you'll perform 32 miracles.
wewe ni Elisha, utafanya miujiza 32.
But you have to subject under Elijah who did 16.
Lazima ujishirikishe chini ya Elijah.
And if there is the biggest and the toughest time ever for a servant of God,
Kama kuna wakati mgumu kwa watumishi wa Mungu ni mtu kuweza kunyenyekea chini ya mtu.
is a man submitting under a certain man. It never lasts for long.
Haiendi kwa muda.
And that's why we end up.
Ndio maana tunajipata.
Praise the Lord.
Haleluya.
That's why most of you, your visions died.
Hapo ndipo maono ya wengi hukufia.
Because God showed you a vision.
Maana Mungu alikuonyesha maono, umewajibika kutumwa.
And when he began to shout hallelujah. Ask your neighbor, are you ready to be sent?
Uliza jirani yako, uko tayari kutumwa?
And at times, God will not send you to a place that you want.
Wakati mwingine Mungu hatakutuma penye unataka.
At times, the vision might be big.
Maono yanaweza kuwa makuu,
But we will send you to take care
lakini atakutuma ukachunge kondoo.
of flock. The vision was you will see people bowing down.
Maono yalikuwa uliona watu wakikuinamia, lakini sasa jitume mwanzo katika jangwa.
But commission in the wilderness. Because out of the eater
Maana katika hao wenye na ambao hula ndipo na ambapo palitokea kitu chema.
came something. Praise the Lord.
Haleluya.
Somebody shout a big hallelujah.
Mtu aseme haleluya.
Don't you feel that your hallelujah has got kwasioko? Praise Jesus.
Jina la Bwana lipewe sifa.
So the Bible says, and the rebellious nation that has rebelled against me, they and their fathers have transgressed against me to this very day.
Wengine ambao wamenikatalia, wao na baba zao wamefanya maasi kinyume nami hadi leo.
It is good to understand that the ways of God are higher than our ways.
Ni vyema kuelewa njia za Mungu ziko juu ya njia zetu,
And his thoughts are far higher than our thoughts.
na mawazo yake yako mbali sana na mawazo yetu.
Anytime you feel like you're despising yourself,
Kila wakati unapojipuuza,
what if the vehicle they came, you were supposed to get an accident that day, they picked it?
gari yenye na ambayo walikujia na ungekuwa ufanye ajali nayo hiyo siku,
Pastor, will you have testified today?
mchungaji,
Please, don't cry when some things are released upon your life.
ungetoa ushuhuda leo. Usililie vitu vyenye na ambavyo Mungu aliviondoa maishani mwenu, maana Mungu anakupenda sana, uviondoa.
We lose some things because he loved me so much that he gave his only begotten son.
Alimtoa mwanawe pekee,
That when I believe in him, he loved you so much that he took that vehicle because
nikimwamini. Alikudhamini na kukupenda sana, akatoa hiyo gari.
you will be kangas and you will not be preaching today.
Alijua kutakuwa na watu na hautaweza kuhubiri leo.
Thank God you took 450,000 worth vehicle
Shukuru Mungu. Alichukua 450% pesa sasa, na umeleta maelfu.
and you are sending it to win 450 souls to your kingdom. So which one is better, Pastor? Don't you have legs to walk?
Si uko na miguu ya kutembea?
So kwa sababu kutumia that upande gari na tusonge mbele. Na huduma isonge mbele.
Amen.
Amen.
Sometimes we should not be so much materialistic until we forget that we are called to serve.
Tusiangalie hivi vitu na tusahau tumeitwa.
If this man can subdue to go and brush shoes,
Kama huyu mtumishi wa Mungu anaweza nyenyekea na kupanguza viatu,
is it not worth than sitting in a V8?
si ni vyema kuliko kukaa katika gari kubwa?
Somebody shout hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Number 3, I'll rush.
Namba 3.
God outlines your responsibilities.
Mungu anakupa maelekezo ya utendakazi wako.
Ezekiel 3:19.
Ezekieli 3:19. Maandiko yanasema hivi: Yet if you warn the wicked and he does not turn from his wickedness, nor from his wicked way, he shall die in his iniquity, but you have delivered your soul.
Please begin, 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 begin. Soma kama mtu wana. This guy is having a wedding very soon and pastor, mkuje tukule hii keki.
Amen.
Na mkuje tumsaidie kulipa mahari asikufe peke yake. Hii sasa hiyo magari mko nayo mkuje tupangishe kwa barabara tukienda kwa kina msichana. Sasa shida Ukambani unajua I try to went there milima pastor. Sasa sijui shoplifters hapa tukue nazo tuinue hizo gari kabisa.
Tafuta gari kubwa mzuri. Magari siwachana vitu vidogo dogo.
Amen.
You don't know how to fall under the anointing even to pretend. What? Look at this man.
Amen.
Look at this one. So very soon you're having a cake and we'll be calling you to.
Tuko na keki na tutawaita jameni.
I was feeling that the taste ya keki inakaa mbaya, but when I saw him
Alikuwa anahisi ladha ya keki itakuwa inaonja mbaya mbaya, lakini venye ameniona
uploading a photo together with the wife to be,
akaona picha yangu na mke,
is when I felt something was here like akaviazi, and I was like,
akaanza kuhisi ni kama tu keki iko kwa shingo.
Lord Jesus, I don't want to tap in this anointing. I want to use mine to overtake. Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
God outlines your responsibilities. Umependwa, that man is a servant.
Thank you.
Pasa mshikilie kabisa. Na akikupita tu jua tu ni hali ya kawaida, ni mtoto wako. Na ni furaha ya mzazi mtoto akifanya nini?
Sure, akiinuka.
Si mnanipata?
Ezekieli 3:18
I said 19.
19.
Alafu uende 21.
Maandiko yanasema hivi 19. Lakini ukimwonya mtu mbaya, wala yeye hauachi ubaya wake, wala njia yake mbaya, atakufa katika uovu wake, bali wewe umejiokoa roho yako. Mstari wa 21. Mbali ukimwonya mwenye haki kwamba yule mwenye haki asitende dhambi, tena ikiwa yeye atatenda dhambi, hakika kama yeye hatatenda dhambi, hakika ataishi, kwa sababu alikubali kuonywa, nawe umejiokoa roho yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Child of God.
Mtoto wa Mungu,
God will outline your responsibilities.
Mungu atakupa maelekezo ya kufanya.
And probably 99% responsibilities of God don't make sense to us.
90% njia za Mungu huwa hazituangushi.
Nimeongelea tu harusi ushaanza kufikiria mwanadada. That is the problem. Hii vijana wakitaka kuanza kuokitaja tu hiyo mambo, asha shift. Come back in Jesus name.
Rejea kwa jina la Yesu.
Somebody shout a big hallelujah.
Haleluya.
Nini masaa ya morning glory? Sana nakumbuka we pastor.
Ni ibada ya asubuhi.
Nimeokoka na kwa jina la Yesu. So God will outline your responsibilities.
Mungu atakupa maelekezo ya utendakazi.
Before you get your destiny,
Kabla ya ufike kwa hatima yako,
He will begin to let you know what the things to do.
anaanza kukutambulisha vitu za kufanya.
And some things will not make sense to you as a man of God.
Vitu vingine havitakuwa vya manufaa kwako kama mtumishi.
But I want you to remember that all things work for to those that are called according to his purpose.
Nataka ni ujue vitu vyote kwa mwenye haki hutendeka kwa wema kulingana na walioitwa na makusudi yake.
Somebody shout hallelujah.
Mtu aseme haleluya.
At times, as a farmer,
Wakati mwingine kama mkulima hatujali kama kutanyesha ama hakutanyesha.
we don't care if it will rain or it will not. What we have to do, we have to plant the seed on the ground.
Chenye tunafaa tufanye ni kuweka mbegu kwa mchanga.
In business,
Katika hili somo la kilimo,
you will not go and force people, come and buy to my place.
huwezi enda na uambie watu kuja uninunulie.
You will decorate your product and let it call men.
Utachukua vitu zako na vitaita watu.
Praise the Lord. So your purpose is not to force people.
Haleluya. Kusudi lako sio kusukuma watu,
Either way, force responsibility of God.
Lakini tunapenda kusukuma Mungu.
You do your part.
Wewe fanya kazi yako.
Do what he calls you to do.
Fanya chenye alikuitia.
And the rest let him do.
Chochote kingine mwachie afanye.
Don't follow washirika so much until you want to die depression because they are leaving churches.
Usifuate washirika sana kwa sababu wanaacha kanisa.
Even if they are paying your rent.
Hata kama wanalipa nyumba yako.
Even if their tithe is so sweet, pastor.
Hata kama fungu lao ni tamu sana la kumi.
Even if they always ensure that our pastors got a good cologne.
Hata kama wanahakikisha mchungaji wetu amevaa vizuri.
Let that one not draft you from the will of God.
Hicho kisikutoe kwa mapenzi ya Mungu.
Somebody shout hallelujah.
Mtu aseme haleluya.
Remain steadfast as a servant of God.
Simama katika nafasi ya utumishi.
There are people that God will take away for you to understand how to fix yourself.
Kuna watu Mungu ataondoa ili athibitishe venye na ambavyo ataingia kwako.
But wacha mshirika atoke kanisa yako aende kanisa mwingine, ni una laani, unafanya nini?
Let a member shift from your church to go to another church.
No, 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 no. God has not called you to force ministry work.
Mungu hajakuita kusukuma watu watende kazi.
This one is God's ministry, not yours.
Ni kazi ya Mungu, sio yako.
You are only shepherding it.
Wewe tu ni mchungaji.
Somebody shout hallelujah.
Mtu aseme haleluya. Unafaa kuchunga
It is in another man's hand.
kwa sababu iko kwa mkono wa mwingine.
It is your will to adhere to whatever he questions you to do.
Ni wewe ukafanye venye na ambavyo anakuamrisha ufanye.
Don't lie in the line of duty.
Usipate kuondoka katika hali ya utendakazi.
Don't get depression in the line of duty.
Usikufe na usikate tamaa.
Don't get ulcers because of ministry.
Usichoke kwa sababu ya huduma.
Somebody shout hallelujah.
Mtu aseme haleluya.
Napigwa vita. Nani anakupiga vita sasa?
Who is fighting you?
Ni wewe umejiweka kwa line ya vita.
You are in the line of battles.
Somebody shout hallelujah.
Hallelujah.
You do the will of God.
Fanya mapenzi ya Mungu.
And the scripture said no weapon fashioned against you.
Hakuna silaha iliyoundwa kinyume na.
Meaning weapons are there fashioned already.
Silaha zishatengenezwa.
So it is not your will to go and answer back to the battles.
Sio mapenzi yako wewe ukajibishe vita kwa vita.
Let me tell you, when you're working according to your destiny,
Unapofanya kazi kulingana na hatima yako,
Tobias and Sanballat are still watching over you.
Tobias na Sanbalati wapo wanakuangalia.
And they will call you, come we drink tea in my office.
Na watakwambia kuja tunywe chai kwa ofisi yangu.
Yes, they want to confuse you from achieving what the Lord has for you.
Na wanataka kukugandamiza kwa sababu ya chenye ambacho Mungu amekutendea.
Have you not forgotten the prophet of Jesus, the disciple of Jesus called Peter?
Umesahau Petero
When he wanted to block Jesus from attaining his destiny,
alipotaka kuzuia Yesu asifikie hatima,
he rebuked him and said, Devil, come out of my way.
Yesu alimkemea akamwambia Shetani, rudi nyuma yangu.
You are my disciple, but you cannot hinder me from achieving what the Lord has planned for me.
Wewe ni mwanafunzi wangu, lakini huwezi nizuia kufanya chenye Mungu anakusudia nifanye.
Your husband should not hinder you from serving God.
Mumeo hafai kukuzuia kutumikia Mungu.
Your wife should not be a hinder for you to serve God.
Mkeo hafai kukuzuia kutumikia Mungu.
Your boss should not be a hinder for you to submit to the church.
Tajiri wako hafai kukuzuia wewe kutumikia Mungu.
Oh my goodness. Your pay slip should not add pride in your serving God.
Mshahara wako hufai kuongeza kiburi katika utumishi wako wa Mungu.
Just because you've been added 500 shillings in church, you want to be the coming Satano with high heels.
Kwa sababu umeongezewa 500 kwa kanisa, unataka kuingia saa 5 ukiwa umevaa ile kiatu refu refu,
And you want even to cut the floor of the man of God to look at you, you enter the church.
na unataka kila mtu akakuangalia,
And if the man of God says, hey, Mama Jemo ameingia.
na mtumishi akikusifia kidogo.
Na umekuja saa 5 lakini unasema mpigie makofi mazuri.
You have came at 11. Asante sana mchungaji.
Yeah, because the salary has come from 7,000 to 8,000.
Kwa sababu mshahara umepanda kutoka 7,000 hadi 8.
And now you are shifting and deviating from your will.
Unatoka kwa mapenzi ya Mungu yako kwa sababu ya vitu vyenye na ambavyo vinaisha.
You are killing your janitor. Praise the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
I came, nilikuja kwa ubaya kweli. Forgive me if I'm doing wrong.
Nisamehe kama nafanya makosa.
Trust in God's faithfulness because his words are yes and is a truth God.
Amini kwa sababu uaminifu wa Mungu, kwa sababu maneno yake ni kweli na hakika.
Pastor, if God said you'll go and preach to USA,
Mchungaji, Mungu akisema utaenda kuhubiri USA,
even though we fight you here,
hata tukikupiga vita utaenda tu.
you will step in USA. Lennox, if God has called you
Kama Mungu amekuita,
and has told you you will marry a mzungu, hawa kamba watakuchezea tu wakianguka wakienda hivi unakuja.
amekuambia utaoa mzungu, they will just joke at you and they leave.
Pastor, wameni heartbreak, kumbe ni njia ya mzungu inatengenezwa vizuri.
God is making a way for British.
Sometimes you don't have even to cry when your husband tells you sufuria kwenda huko.
Ufai kulia mumeo akikuita sufuria kwenda huko.
You need to answer back, sweetheart, thank you.
Asante sana,
My man is coming.
mume wangu anaja.
So say amen, mama.
Hallelujah.
With this beautiful smile, may you receive a man that smiles like you.
Hey, amen.
Pokea mume mwenye na ambaye anatabasamu kama yako.
Hallelujah.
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 Know what you want. Number 4.
Jua unachohitaji.
I never understand the importance of this.
Sikuwa naelewa madhumuni ya hili
until the other time when I was reflecting on my life.
hadi siku yenye nilikuwa na tafakari maisha yangu,
And then I began to realize that I even did not know whom I am.
na nikawa sasa najua sikuwa najielewa.
I was just following people.
Nilikuwa tunafuata makusudi ya wanadamu.
Pastor, know who you are.
Jijue,
Know what you want.
jua unahitaji nini.
You know, Pastor, what you want, your assistant pastor might not be in need of it.
Unachohitaji mchungaji mwenye na ambaye anakusaidia kwa kazi ya Mungu anaweza kuwa akihitaji.
In destiny, there are certain people you need to have.
Kwa hatima kuna watu unahitaji.
You need to have a destiny connector.
Lazima uwe na watu wa kukuunganisha kwa hatima.
A destiny connector, he will not help in that problem, but he will show you somebody who will help in that problem.
Watu wa kukuunganisha kwa hatima hata kusaidia kwa hiyo shida, atakuonyesha atakaye kusaidia kwa hiyo shida.
And God might even give you a burden bearer.
Mungu anaweza kupa mtu wa kukusaidia kubeba mzigo.
This is Aaron and Hur. You know Hur?
Huyu ni Aroni na Hur
In the book of Exodus number 17, they did not lift the hand of Moses.
katika Kutoka 17. Hawakuachilia mikono ya Musa, walisema ikae juu na wakachukua mkono.
They say, Kai, it must be up. And they partook the hand. Pastor, you better have a one burden bearer
Heri uwe na mtu mmoja kusaidia kubeba mzigo
than have what you call destiny hindrance in the name of love.
kuliko kuwa na watu wa kuzuia hatima yako kwa njia ya upendo.
Pastor, they are men of God you are praying with and they're in your ministry.
Kuna watumishi wa Mungu unaomba na wana wako katika huduma yako, hawabebi tamanio la moyo wako, wanakuona ulipo.
And they don't carry the desire you carry. They only see where you are. The moment God, you will see another's view,
Mungu akikuangalia kwa mtazamo tofauti, watakupiga vita
they'll fight you. Just because they are not given your burden.
kwa sababu hawana mzigo wako.
So you need to have these people.
Unahitaji kuwa nao watu.
And other connectors, we call them financial supporters.
Watu wengine ni wa kushikilia huduma,
These are the people that they are ready to spend everything for that thing to work.
wako tayari kufanya kila kitu.
Make sure in your surrounding you have such people.
Hakikisha una watu wa aina hiyo.
Ministry is like a team sport.
Huduma ni kama uwanja wa mchezo.
For you to achieve well, you need people.
Ili upate kushinda lazima uwe na watu.
Somebody said that your networking is as compared to your net worth.
Mtu alisema kana kwamba anga yako inalinganishwa tu.
Mama, which people are your friends?
Ni marafiki wagani wako?
Which people do you know?
Ni wagani unajua?
You know, there's people who also want to borrow from you, or you also have people that they can help you in a mess.
Kuna watu wenye na ambao unatamanianga tu kukopa kwao, ama wanaweza kusaidia tu kutoka kwako kila siku, ama sometimes wanaleta.
But we have failed as men of God because we want numbers.
Tumekosa kwa sababu tunahitaji idadi.
We are paying rent for the keyboardist. We are paying the praise and worshiper.
Tunalipa keyboardist, tunalipa praise and worship, tunalipa maasha kwa sababu tunahitaji idadi.
We are paying the usher. Just because we want numbers. And we are so lazy to pray that we cannot call people who will come and help us.
Na hatuwezi omba kwa sababu hatuhitaji watu wa kuja kutusaidia.
And that's why ministry are dying in the name of we are paying servants.
Huduma zinakufa kwa sababu tunalipa watendakazi.
I pray under the sound of my voice.
Naomba kwa chini ya sauti yangu,
Let you not dare to brag people
usipate kubembeleza watu
or corrupt people by paying them to do ministry.
ama kuwalipa wakafanye huduma.
If there's a pastor in your ministry and does not want to work for God,
Kama kuna mchungaji na hataki kufanya kazi ya Mungu,
please let them go and get employment
wacha aende na akaajiriwe kwingine,
by the churches that are paying men of God.
wenye na ambao wanalipa watumishi wa Mungu.
Being decisive. Being decisive. Number 5. I'm just rushing. We are about to finish.
Tuko karibu kumalizia.
Being decisive. Pray the Lord.
Amen.
Make a decision that has got clarity in your destiny.
Pata kufanya uamuzi wenye na ambao uko na madhumuni katika maono yako.
There are people, they are good,
Kuna watu wazuri sana,
but they can't support your destiny.
hawawezi shikilia hatima yako.
You have to drop them.
Achana wao.
There are people that they love you so much, but that love might hinder you from serving God.
Kuna watu wanakupenda sana. Upendo huo unaweza kuzuia kutumikia Mungu.
What if I have a beautiful girlfriend who loves me so much?
Nikiwa na msichana mzuri ananipenda,
And when I want to come to Mkesha, she tells me, sweetheart, I want to sleep with you.
na nikiwa nataka kuja mkesha ananiambia nataka kuwa nao.
You see, for my effectiveness in my ministry,
Kwa huyu katika huduma yangu
I'm going to forget about the love and drop her.
naweza sahau huo upendo na nimwache.
I have to make unfair decision
Lazima nifanye maamuzi yenye na ambayo hayafai kwa sababu Ya hatima yangu yenye inafaa.
for my fair destiny. But men of God, you are tied in this gap.
Watumishi wa Mungu tumeshikamana katika hili.
That there are certain things, even though they pain you, you can't do them.
Kuna vitu zingine zinakuma lakini huwezi fanya.
You are tied in religion where Jesus came to set us free.
Tumeshikiliwa katika maagano yenye na ambayo Yesu alikuja kutufungua.
You are not married to a submissive wife and you are still there because you are a man of God. How will people look at you when you divorce?
Watu watanionaje? Watu wataongeaje?
No, so you are just dying, your ministry is dying.
Uko hapo na huduma inakufa
In the name of I can't do anything.
kwa sababu siwezi fanya chochote.
Somebody shout hallelujah.
Mtu aseme haleluya.
Be decisive and know what you are looking after.
Jua chenye na ambacho unahitaji na malengo yako.
Your destiny is very greater
Hatima yako ni kubwa
than good of what you have.
kuliko chenye ulicho nacho kizuri.
Shout hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Kama mtu anasoma kitu siapigie Bwana Yesu makofi mazuri sana.
Clap for Jesus.
It forces Job to make a decision.
Ilisukuma Ayubu kufanya maamuzi.
I'm not going to hear what my wife is telling me,
Sitasikiza chenye mke wangu ananiambia,
because my wife did not hear God.
kwa sababu mke wangu hakusikia Mungu.
Shout hallelujah.
Hallelujah. Hafai kukutoa katika utumishi.
Pastor, serving God. Aye. Men of God are looking down. I'm sorry.
Watumishi wa Mungu wanaangalia chini.
Hallelujah.
Hallelujah.
Woman of God, let me speak to you. I know that man.
Mwanamke mcha Mungu,
It is good for you to respect and submit under.
ni vizuri kumheshimu na kumtii mumeo,
But please, if somebody got you in the line of serving God,
lakini tafadhali, kama mumeo alikukuta kwa laini ya kutumikia Mungu,
let you not leave your destined vision
usiache hatima yako yenye na ambayo ulikusudia
because you wanted to satisfy an earthly man.
kwa sababu unataka kufurahisha mumeo.
At the end of the day, you'll become a loser.
Baadaye utapoteza,
Because when you wake up from that sleep, you'll discover that things have gone
kwa sababu ukiamka katika huo usingizi utapata hatima imeenda na huduma imeenda.
and the ministry has also gone. Bwana Yesu asifiwe.
Glory be to Jesus.
Be decisive with what you are doing.
Sisitiza sana chenye na ambacho unafanya.
The Bible tells us in the book of Revelation number 3 that we either become hot or
Biblia inatuambia hivi katika Ufunuo 3, tuwe moto au baridi.
choose one. When you make a decision, sometimes stick to it, Pastor.
Unapofanya uamuzi, shikilia.
If you say it is L418 running,
Ukisema ni L418, endeleza.
even though you come on a Sunday, you get yourself alone.
Ukija ujipate peke yako.
Simama, sema ni wakati wa ushuhuda, toa ushuhuda.
Stand up and say it is testimony time.
Ni wakati wa kutoa sadaka, weka hapo, ukuje simame hapa, utoe sadaka kila upande.
Testify. Give your offering.
You are programmer, you have, because you said Luke 4:18 must move forward.
Come this side, program. Nenda mbele.
One day, somebody say one day,
Siku moja
One day.
I was with this person next to me,
nilikuwa huyu mtu mwenye amesimama kando yangu.
and we said we are having service.
Tukasema tutakuwa na ibada.
And they told me, Flavian, let us begin the ministry.
Tuanze ibada.
And they came and they told me we can do it.
Na wakaja wakaniambia tunaweza.
And so they told me, when are we beginning?
Tunaanza lini?
Then before we began, they were coming, we were having numbers.
Kabla tuanze walikuwa na idadi kubwa.
The day we opened, no one turned up.
Siku yenye tulifungua,
We were just with them yesterday night, and we agreed tomorrow we are having a ministry.
tulikuwa nao jana yake usiku. Kesho
I go myself alone.
nilienda peke yangu.
I was like, where are these guys?
Wako wapi hao watu?
For the next 3 months is when he's standing.
Miezi 3.
Oh, you began.
Ulianza,
I lost my phone. So you lost your phone that even lost your direction.
ulipoteza simu mpaka hata maelekezo yakapotea.
Please, if you begin, swear not to turn back.
Kianza, usiangalie nyuma.
I have decided
To follow Jesus, I have decided to follow Jesus.
follow Jesus. I have decided to follow Jesus.
I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back.
Your associations.
Ushirika wako,
They are things that shall unlock your destiny, the people around you.
watu wanaokuzingira.
When Apostle was ministering here, he stood and said, before I began to walk with this man of God, I realized something in him.
Wakati mtume alikuwa anahubiri leo, kabla nianze kutembea na watumishi wa Mungu, niliona kitu ndani yao.
I realized something in this one.
Niliona kitu ndani ya huyu.
When it comes to your circle,
Ikija katika mazingira yako,
how is it helpful concerning your destiny?
inakusaidiaje katika kufikia hatima yako?
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
You want to be a pastor?
Unataka kuwa mchungaji
Your friends are carrying jaba every now and then.
na marafiki wako wanabeba matawi kila siku.
How will you realize that about the ministry?
Utaelewaje kuhusu huduma ulionayo?
You want to be a business person
Unataka kuwa mwanabiashara
and you're working with other people who are not in the line of business.
na unatembea na watu wengine wenye hawayuko hiyo laini ya biashara, itakuwa ngumu sana kwako kuingia katika hiyo biashara.
It becomes so hard for you to channel in the same ministry. Praise the Lord. So your association should vary
Ushirika unafaa
or should equally matter to your destiny.
kwenda chuo cha dawa.
Not to hiyo yenye ni gani mwalimu? CTC, hiyo inaitwa nini? You don't go to TSC if you want to become a doctor, right?
Huwezi enda kusomea walimu na unataka kuwa daktari.
So if you want to be a doctor, you have to sit with the fellow who wants to become doctors.
Lazima ukae na mwenye na ambaye anataka kuwa daktari.
If you desire to see your ministry in higher levels,
Ukitaka huduma yako ionekane juu,
close your ears from distractors.
funga masikio kwa wenye na ambao wanasumbua.
Some people will discourage you, we cannot do it.
Watu wengine watakuvunja moyo, hatuwezi.
How do you live in Utawala and the ministries in Thika Road?
Utakaaje Utawala na ibada iko huko Thika?
Please, it is costing you. Pastor, shift to the other side.
Inakugharimu sana, nenda huko.
Those are men, they are advising you good, of course.
Wanakupea maelekezo tu mazuri.
And sooner or not later, you might get yourself, by the way, they are making sense.
Hivi karibuni naweza jipata ukisema na ni kweli,
Yeah, God, you planted me, but this guy is they have spoken sense.
hao watu wananena maneno ya busara na wako tayari kunishika mkono, acha nikaribie karibu na nyumbani.
And they are ready to support me, so let me go close to my home. So it cannot be me.
Iwezi kuwa mimi.
Hallelujah.
Amen.
Your ability to say no, number 7. I'm just rushing because of time.
Uwezekano wako kukanusha
It has been proven countless times that people saying no is very hard.
ni mara mingi sana yenye na ambayo wanadamu wamesema siwezi.
Even to me, sometimes it's very hard to say no.
Hata mimi wakati mwingi najipatanga tu nasema ala.
I was asking myself if I could be, me and you, we could be Joseph in that time.
Nilikuwa najiuliza kama mimi na watu tungekuwa Yusufu wa hizo enzi
And the wife of Potiphar has come.
na mke wa mfalme amekuja, ungesema la,
Will we be able to say no? Sometimes it's hard, right? But if you drop the trouser, you drop the destiny.
ni ngumu. Ukiteremsha tu umeteremsha hatima yako.
But some of us, this is jackpot. Let me work on jackpot and go and repent.
Acha nihudumie hii jackpot alafu niende nitubu.
Somebody shout hallelujah.
Haleluya.
Saying no at times is very hard.
Kusema la wakati mwingine ni ngumu.
Yes, you don't want it, but because you want to make people feel happy about it.
Utaki, lakini kwa sababu unataka kufurahisha mtu, unataka kumwonyesha unampenda,
Because you want to show them that you love them. Let us be upstanding. I'm single.
tusimame tu.
How you looking at me confirms to me that I'm done.
Naona.